Pigiwa kelele ila mchana usiku, mina bongo movie bongo, nitafanya kila kitu, sibadili usongo. Bongo movie, bongo movie, bongo movie, bongo movie, bongo movie. Nikapula me bongo movie, ila siku hazigandi. Bongo movie, nikapula me bongo movie, ila siku hazigandi. Hazigandi, hazigandi.
Hii itakuwa mara yangu ya mwisho kukaa na Jacob chini kumweleza swala la maisha. Nikimwona haelewi na wala habadiliki, nitakuwa nimenyosha mikono juu. Nitamwacha jinsi anavyotaka yeye ajiongoze. Akifanikiwa na hiyo sanaa yake sawa, asipofanikiwa na hiyo sanaa yake sawa, maisha uzeeni. Sijui unanielewa? Mimi sina muda. Mweleze hicho nilichokuambia. Naondoka maana nimekukuta unatoka. Sijui tunaweza kuongozana.
Tunaweza kuongozana shangazi. Ngoja nifunge geti mara moja afu tuongozane.
Picha linaanza, bongo movie ina kizaza, tafarani siaminiki nyumbani.
Jacob mume wangu, unajua asubuhi ulivyoondoka tulikubaliana unaenda kutafuta frame kwa ajili ya kufanya biashara. Sasa nashangaa mwenzangu umerudi hujanipa mrejesho wowote kuhusu hilo, kama umefanikisha au la.
Umeniwahi tu, ndo kitu nilichokuwa nataka nikuambie. Unajua nimezunguka sana bila mafanikio, maana frame nilizokuwa nategemea kuzipata bei yake ipo juu sana. Sasa nikafikiria tutachukua frame, alafu pesa itakuwa imeishia kwenye frame, tutaweka biashara gani kama sio hasara? Kwa nikawaza, nikaona tutafanya nini kingine tukiachana na hiki kitu. Nikakutana na jamaa wangu Kipini. Unaona? Kwa jamaa akanipa wazo kwamba kwa nini hii pesa tusikodie japo hata kamera tukafanye movie. Nikaona ni jambo zuri kwa sababu ana mteja tayari wa kuinunua hiyo movie. Kwa hiyo tumeamua kukodi kamera, kuchukua na watu, tunataka tuingie location tukafanye movie.
Unasemaje? Yaani mimi nimekupa pesa uende ukatafute frame tufanye biashara, wewe umeenda ukodi kamera. Hivi kichwa chako kinafanya kazi sawa sawa? Akili yako inafanya kazi kweli? Mimi nimepambana kadri ya uwezo wangu. Nimeenda hadi kukopa pesa mume wangu. Nimekupatia tufanye biashara. Uenda kufanyia mambo ya kijinga. Unapeleka kwenye sanaa vitu ambavyo mimi nimekukataza. Hivi unataka niongee mara ngapi ili unielewe? Unataka niongee lugha gani ili unielewe?
Sikia mke wangu, tatizo lako wewe huwa unapenda kupaniki tu, alafu sio muelewa. Nadhani ungekuwa unaelewa kitu ninachokifanya ungenipa sapoti kubwa sana. Movie inalipa, sanaa ina pesa, ha? Na wateja wapo nje nje. Kwa hiyo pesa niliyoitumia kukodia kamera na kwenda kushoot hiyo movie inaweza ikarudi mara 4 ya pesa hiyo. Sasa wewe unawaza nini sasa?
Kwa hiyo mimi na akili zangu nikalishe makalio yangu chini nikusapoti wewe kwa vitu vya kijinga. Mimi akili yangu sio kama ya kwako ya kijinga. Mimi nina akili sawa sawa. Na ndio maana nikapambana nipate hela nikupatie mume wangu tufanye biashara. Sio napeleka kwenye mambo ya kijinga. Alafu huyo Kipini unayemzungumzia, si nilikukataza kuwa naye karibu? Kwa nini unaendelea kuwa naye? Na unasema mmempeleka kwenye mambo ya kamera, sijui nini na nini. Kumbe mnatembea mitaani mnakutana na wanawake, mnaanza kushikana shikana makalio. Mume wangu, hivi ni aibu ya aina gani? Mkeo unaniacha nyumbani napata shida.
Hiyo pesa si bora mimi ningeenda kuongezea vijola kule, nivae nipendeze, kuliko unapeleka kwenye mambo ya kijinga huko wanawake, sijui makamera, sijui vitu gani. Kweli? Sasa naomba unisikilize. Hiyo pesa ulienda kuchezea huko, sijui makamera, sijui vitu gani, ujinga gani, sijui wanawake, mimi hainihusu. Ninachotaka hapa, fanya uwezavyo. Nataka pesa yangu. Hiyo hela mimi nimekopa na natakiwa niirudishe. Nataka pesa yangu. Utapata wapi mimi sijui. Ninachohitaji pesa yangu. Sijui unanielewa? Nimemaliza.
Natafuta riziki ila nashangaa maneno zoko mala hivi mala vile, kisa movie bongo napigiwa kelele, ila mchana usiku mina bongo movie bongo, nitafanya kila kitu siba
Shemeji, bora nilivyokutana naye. Kila siku nakuja nyumbani kwako, sikukuti. Umetoka umetoka. Ah, shemeji yangu, wapi unapokendaga? Mbona utulii nyumbani kwako?
Shemeji, unajua mimi mishe zangu ni za movie movie, yani waga nafanya movie, yani uigizaji. Kwa hiyo muda mwingi mimi huwa sishindi nyumbani. Nashinda sana mazoezini, tunafanya mazoezi na tukishakuwa tayari tunaingia location kushoot movie. Kwa hiyo huwezi kunikuta nyumbani hata siku moja. Kwani rafiki yako hajakwambia hiki kitu?
Hapana, hajaniambia shoga yangu. Shemeji, hapo hapo kwenye mazoezi hapo. Yaani hayo mazoezi shemeji nayapenda vibaya mno. Unajua mimi nilikuwa naigiza lakini nikaamua kuachana na mambo ya kuigiza kwa sababu naona kwangu hayana mafanikio, mashirikiano hakuna, umeona? Nikaamua kutulia. Sasa nilivyoona shemeji yangu upo kwenye jambo kama lile la kuigiza, nikajua tu kwamba wewe utakuwa karibu na mimi, ushirikiano mwingi. Sisi shemeji yangu utanisaidiaje?
Unajua nikwambie kitu shemeji. Sanaa inatakiwa wito. Inatakiwa ujitoe, upende kitu, usifanye kitu kwa kuiga kwamba fulani anafanya, huwezi kufika mbali. Yaani inatakiwa ujizatiti kufanya kitu kwamba bwana napenda kufanya hiki kitu, ufanye kwa nia, hapo matunda utayaona tu siku moja. Kwa hiyo shemeji, nataka nikuulize kwamba unapenda kufanya hii kazi?
Yaani shemeji, ninavyokuambia naongea kutoka moyoni. Napenda sana hiyo kazi. Yaani ukiniweka kipande chochote kile, cha kulia, cha kucheka, cha kununa, vazi lolote utakaonivalisha mimi, shemeji mimi niko tayari kwa sababu iko kitu nakipenda kutoka moyoni.
Kama wewe mwenyewe umependa na umeridhia, hujalazimishwa na mtu, siwezi nikakukatalia shemeji. Hivyo kama upo tayari kujiunga na sisi, nakukaribisha.
Mimi niko tayari. Sijui sasa hivi unaelekea wapi.
Huu mguu mimi naelekea mazoezini, sababu ndo mida hii.
Basi kama unaenda mazoezini, twenzetu wote.
Kwa hiyo upo tayari hadi sasa hivi?
Yaani shemeji mimi niko tayari.
Basi poa, tuenzetu.
Haya twende.
movie, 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 nikapula mengi.
Hivi Farida, unataka niongee nini ili mama yako nielewe? Kwa sababu kila siku naongea jambo moja tu mwanangu, hutaki kunielewa. Kwa sababu gani? Au unataka niongeeje ili unielewe?
Kwanza mimi unanishangaza kitu hichi kimoja. Kwani mimi ndio wa kwanza kusoma? Mimi wa pili kusoma? Kwani wangapi wamesoma na wamepata nini? Wamepata magari, wamepata manyumba, eh?
Farida, unaongea mwanangu kwa kujiamini? Kumbuka mwanangu, mimi napambana kwa ajili yako. Nateseka kwa ajili yako. Na ujua kwamba wewe huna baba duniani zaidi ya mimi, ndo mamako, mimi ndo babako. Umeelewa? Mimi nahangaika, wewe unanijibu unavyotaka wewe, au kwa sababu unajua mimi ndo nakupenda, mtoto ndo wa pekee, si ndio?
Hivi kwa nini kila siku unanidhalimisha wewe? Kila siku, kila day. Yaani nimechoka kuenda shule, sitaki, lazima. Lazima.
Shule utakwenda na utasoma. Ninachoongea hapo nisikilize kwa makini. Naomba kajiandae kwa ajili ya kesho kwenda shule tu. Sitaki kusikia lolote. Sawa?
Bwana achana na mimi, umesikia? Achana na mimi. Wewe vipi? He, hebu achana na mimi kwanza. Kwanza hivi yaani najuta kukaa na mama kama wewe. Kwanza wewe ndio ulivyonilea. Eh?
Yaani wewe unanijibu unavyotaka, si ndio? Farida, unanijibu unavyotaka? Sikiliza Farida. Usinipande kichwani.
Usinipande kichwani. Ninachotaka uende shule tu. Si unanielewa?
Nimekwambia siendi.
Uendi? Eh? Unanijibu au uendi?
Kaeni chini. Kiukweli mmeonyesha performance kubwa sana. Nimependa sana uwezo wenu. Kama tutapata wasanii 10 tena kama nyie. Endeleeni, nakuja. Shikamoo shangazi.
Eti shikamo shangazi. Kwa hiyo hilo neno lako shikamo ndo unaona heshima sana, si ndio? Nakuuliza, napiga simu zako hazipatikani. Nainua mguu wangu huko nilipotoka mpaka nyumbani kwako pia sija kukuta. Nimemkuta mkeo tu. Je, salamu zangu nilizoziacha umezipata?
Salamu yako nimeipata. Pia nilikuwa naifanyia kazi. Alafu kingine shangazi, nilikuwa busy kidogo kwa sababu tupo kwenye maandalizi ya movie fulani.
Ehe, hapo hapo kwenye huo ujinga wako hapo. Hivi wewe mara ngapi nikuseme kuhusu sanaa? Hivi hiyo movie yako inakupa faida gani? Au inakulipa nini? Tangia ulipoanza kushikilia movie movie movie, kipi umepata? Nisikilize. Salamu zangu zile ulizozisikia kwa mkeo, naomba zisimame kuwa hivyo hivyo. Sijui unanielewa? Nimeshachoka kukuvumilia. Maana wewe na hizo movie na hizi zitakupa umaskini mpaka unaingia kaburini. Sasa fanya hivi. Toka kwenye ile nyumba yangu, kapange ili ujue maisha ya kupanga yalivyokuwa magumu, utafute na hiyo hela kutokana na hiyo movie ulipe ili ufanikishe maisha yako na uone kama maisha mazuri. Sijui umenielewa eh? Sasa nahisi unanipanda kichwani. Nahisi unanipanda nini? Kichwani. Toka, acha nyumba yangu. Sitaki tena kuongea na wewe, maana nakuona wewe mtoto huelewi. Tena huelewi kabisa. Sasa mkaidi, utafaidi, subiri di yako. Pumbavu.
Movie, ila siku hazigandi. Movie, nikapula mengi. Bongo Movie, ila siku hazigandi. Hazigandi.
Suzi! Suzi! Suzi!
Karibu.
Jamani, wewe ulikuwa umelala?
Nilale wapi shoga yangu?
Yaani wewe na wewe jamani.
Lucy shoga yangu, karibu.
Asante. Shoga yangu na unajifungia ndani, tafikiri kitu gani? Hau ndo ndoa hiyo.
Wewe tena unalipi tena leo?
Tena shoga yangu. Na hisi yale yote niliyokuwa nakwambia yale nahisi nilikuwa naota kwenye ndoto. Mama, nimekuja nalo hapa jipya. Yaani nilikuwa natamani uko njiani huko, yaani nikimbie niwahi kwa jambo hili hapa. Upo mama? Kwa nini unajua kama mimi sasa hivi ni msanii wa mume wako? He, si nikakutana na Jacobo bwana, nikamlainisha. Bwana mimi msanii najua kuigiza sio ni na nini? Si ndo kaingia mkenge bwana. Akaniambia basi twende si mazoezini kwetu mpaka mazoezini. Mama niliyoyakuta huko. Hey, mama ni makubwa. Tena makubwa haswa. Mama kuna mapisi makali huko. Upo. Walembo walioenda shule. He, mama we mlembo. He. Mama wanakula kila kitu wanachokitaka. Jacobo Jacobo kweli.
Ina maana Jacob anavotoka hapa kwenda kwenye sanaa zake, ina maana kazi yake ni kushikana shikana tu na wanawake.
Kule mama ni kushikana shikana tu muda wote. Mama mapenzi kusogeleana, mabusu we. Wewe ushakupewa busu kama hilo? Ushawahi? Sasa sikiza nikwambie, siongei sana. Hapa nilipo nimekuja na ushahidi tosha. Tulia hapo hapo. Ah, shuhudia mwenyewe.
Huyu si wewe huyu.
Jamani, si nishakwambia kwamba mimi na mimi nipo kule? Eh? Hayo ndo mambo ya Jacobo bwana. Kitu gani?
Hivi hii picha ni kweli au ni edit shoga yangu? Kwa sababu usije ukaedit ukaniletea mambo ya uongo hapa ili mimi nije nigombane na mume wangu. Nadhani unajua mume wangu nampenda sana na nitaendelea kumpenda. Niletee mambo yaliyokuwa kweli, ili hata siku ya siku likitokea jambo liwe ni kweli. Na kama unajua ninachoniletea ni cha uongo, nitakuja nimuulize Jacob.
Kwa hiyo ina maana vitu nilivyopiga mwenyewe kwa mkono wangu nasema edit.
Sio edit mama, nimepiga picha kwa mkono wangu mwenyewe na mimi ndo shahidi mkubwa. Upo mama? Sasa sikiliza nikwambie, kama uamini, ipo siku nitakuchukua nitakupeleka kule kule mazoezini ukajionee mwenye kwa macho yako mawili. Afu uone.
Na natamani hiyo siku ifike ili unipeleke nikashuhudie mwenyewe. Kwa sababu hizi habari za kusema unakuja unaniletea umbea, unaniletea umbea hapa, kaonekana umbea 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 kweli. Nataka unipeleke nikajionee mwenyewe kwa macho yangu.
Sasa sikiliza shoga yangu nikwambie, yani hapo unapoongea unachelewa. Kesho tu saa 10 niko hapa. Upo na kuchukua wewe na kupeleka kwa mazoezini kwetu ukajionee mwenyewe. Na lingine mama, usimwambie mume wako kama mimi ndio nilokuambia. Upo mama?
Sawa shoga yangu, mimi sitomwambia. Nitakaa nalo mwenyewe mpaka pale nitakapohakikisha. Ndio nitajua nini cha kufanya.
Picha linaanza, Bongo Movie ina kizaza, tafarani siaminiki, nyumbani kita natafuta riziki, ila nashangaa maneno zoko mala hivi mala vile, kisa movie bongo napigiwa kelele, ila mchana.